Tunaposema ajira jumuishi ni nini ambacho tunapaswa kukielewa katika hili?
Asante sana. Tunaposema ajira jumuishi tunamaanisha kwamba ni ujumuishwaji wa ajira kwa maana ya ujumuishwaji wa waajiriwa katika maeneo ya ajira bila kuangalia hali ya mtu alionayo kwa maana ya ule ulemavu alionao. Na tunaposema kwamba ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu tunamaanisha kwamba watu wenye ulemavu waweze kujumuika katika ajira sawa na mtu mwingine bila kuangalia hali yake ya ulemavu. Na ili kuhakikisha hilo linafanyika ni lazima mwajiri ahakikishe kwamba anaweka miundombinu rafiki na wezeshi ambayo itamwezesha mtu mwenye ulemavu kuweza kufanya kazi bila kupata kikwazo kulingana na hali ya ulemavu aliyokuwa nayo. Kwa hii ndio maana ya ajira jumuishi, kwamba watu wote waweze kuajiriwa bila ubaguzi wa aina yote ile, hasa hali ya ulemavu.
Okay. Na pengine ni nini ambacho kimeonekana kwenye ajira jumuishi? Je, kuna muonekano ama kuna dalili zozote za watu wenye ulemavu kutopata nafasi ya kutosha kwenye swala zima la ajira?
Kumekuwa na malalamiko mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa hawapati fursa sawa za ajira kwa sababu mbalimbali. Ziko changamoto za mitazamo, lakini sana sana pia ni mazingira kutokuwa rafiki na wezeshi kwa watu wenye ulemavu kuweza kufanya kazi sawa na mtu mwingine, ikiwemo masuala ya miundombinu, kuna ufikikaji wa taarifa, lakini pia mitazamo iliyopo kwa waajiri, lakini pia hata kwa wafanyakazi ambao tayari wapo kwenye taasisi husika, namna gani wanampokea mtu mwenye ulemavu na kuweza kumpa ushirikiano katika ufanyaji wa kazi. Hizi pia zimeonekana pia ni sehemu ya changamoto ambazo watu wenye ulemavu wanakutana nazo, lakini licha ya hizo pia bado watu wenye ulemavu wenyewe wako baadhi yao, licha ya kuwa na sifa mbalimbali za kuajiriwa, wamekuwa pia hawajitokezi katika kuomba ajira, wakidhani kwamba watabaguliwa au watatengwa kwa hali yao, licha ya sheria na sera mbalimbali kutoa mwongozo kwamba mtu mwenye ulemavu anapaswa kuajiriwa kama mtu mwingine pale tu anapokuwepo na sifa ambazo mtu mwingine.